Rais wa Marekani Donald Trump anasema chuki kati ya Zelensky na Putin hazielezeki. Rais huyo wa Marekani aliyeapa kukomesha vita kati ya Urusi na Ukraine ndani ya masaa 24 sasa anaonekana kushindwa kumaliza vita hivyo, huku wakati huo akisema kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine ni vita vigumu mno kuwahi kutokea katika kipindi cha hivi karibuni. Donald Trump, rais wa Marekani, anadai kwamba kumekuwa na chuki kati ya Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine na haiwezi kuelezeka, huku rais huyo wa Marekani akiendeleza juhudi zake za kupatikana kwa amani katika nchi hizo mbili. Trump kwa mara nyingine tena amesema kwamba kumalizika kwa vita huko Ukraine kumegeuka kuwa suala gumu kuliko alivyolitarajia. Nilisitisha vita 7. Nilidhani hii itakuwa rahisi kwangu, lakini imegeuka kuwa vigumu sana, aliwaambia waandishi wa habari mnamo siku ya leo ya Jumatatu. Chuki kati ya Zelensky na Putin haielezeki. Wanachukiana sana, bado tu kidogo asizungumze. Alipoulizwa ikiwa anaamini Putin na Zelensky watajadili juu ya kumalizika kwa vita kati yao, rais huyo wa Marekani amesema, nafikiria itabidi nifanye mazungumzo nao. Trump aliongeza kuwa hilo linaweza kutokea hivi karibuni. Alipoulizwa ikiwa mkutano wa tatu unaweza kufuata, Trump alisema jinsi itakavyokuwa haina maana, kutakuwa na mazungumzo tu. Ikiwa mtayaita mkutano wa kilele au mkutano tu haijalishi, lakini labda itabidi nihusike. Wanachukiana sana kiasi kwamba ni vigumu wao wenyewe kuzungumza. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwahi kuzungumza katika siku za hivi karibuni akisema kwamba ikiwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anahitaji mazungumzo kati yake na Urusi, basi anapaswa kufika Moscow kwa ajili ya kufanya mazungumzo hayo, huku rais huyo akisema kwamba hawezi kufika katika taifa hilo la kivita na la mauaji. Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alieleza kwamba ulinzi wake utakuwa ni wa kutosheleza na wala siwe na wasiwasi juu ya suala la kulindwa, na kwamba hakutakuwa na chochote ambacho kitamkuta rais huyo wa Ukraine kwamba atashambuliwa. La hasha, alisema waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov wakati akielezea juu ya namna gani anaweza rais huyo wa Ukraine kufika nchini Urusi katika jiji la Moscow kwa ajili ya mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, baada ya kauli hizo, rais wa Ukraine pia alisema kwamba ikiwa Urusi inataka kumaliza vita hivi, basi inaweza kufanya safari hadi katika mji mkuu wa Kiev kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo ambavyo vimedumu kwa miaka 3, jambo ambalo Urusi hata wakati huu bado haikutoa majibu yoyote. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.